Taratibu
Jamani, mwenzenu leo nimekuja na maua kwenye nyumba ya Mungu, nimekuja na maua mahali hapa, nimekuja na maua kwenye makutano haya.
Mwambie wanaolia wakiteswa na malimwengu, waonjeni neema yake na rehema yake Mwokozi. Watafunguliwa, watawekwa huru. Hosana, amen. Watafunguliwa, watawekwa huru. Hosana, amen. Mwambie wanaolia.
Watafunguliwa, watawekwa huru. Hosana, amen.
Mtakatifu Mungu wa mbingu na nchi, ni saa iliyokubalika mbele zako. Tumewepo kwenye viwanja hivi Mungu wetu kwa ajili ya kusherehesha sherehe hii ya watoto wetu ambao wameushinda ujana. Mahali hapa Mungu, tunahitaji neema yako itembee, baraka za ajabu zifunike mahali hapa. Mtumishi wako Mungu anakutoa sadaka zao kwa ajili ya kuwatia moyo vijana hao ambao wameushinda ujana. Mahali hapa Mungu unabatisha kwa mamlaka yako Kristo Yesu. Neema yako Mungu itembee mahali hapa, baraka zako Mungu zishuke, kila mmoja aliyepo mahali hapa Mungu, amani ya Roho Mtakatifu mfunike katika ibada hii ya jioni ya leo, ibada ya kuchangia watoto hao walioshinda maisha ya ujana. Bwana ukaonekane, Bwana ukatembee, kamguse kila moja awe na moyo wa kukutolea kwa jina la Yesu Kristo. Awaleta ma MC mikononi mwako Mungu, apake mafuta yako ili Bwana kuwezesha sherehe hii, Bwana kutembea katika uwepo wako Mungu. Tunaianza ibada hii jioni ya leo. Simama Mungu wetu, tembea katikati yetu, tukuone Roho Mtakatifu katika jina la Yesu, amen.
Sema ameni.
Amen.
Kuna watu wana mwaka mzima hawajawahi enda kanisani. Sema ameni.
Amen.
Jamani, ameni ni Kiswahili. Amen.
Amen.
Sema ameni.
Amen.
Tuko wengi lakini sauti ni chache. Sema ameni.
Amen.
Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Ameni. Nafikiri wote tumekuja kwa nia yetu moja kabisa. Wote tuna nia ya kwenda kujenga maisha ya watoto wetu wawili. Amina.
Amina.
Hivyo hivyo nia yako ionyeshe mahali hapa. Mchungaji wetu ameomba baraka na kweli baraka zitakuwa pamoja na wewe.
Ndio.
Kabla hatujaendelea na kitu chochote, ninataka maharusi waingie hapa.
Yes. Waingie hapa.
Nimefanya utafiti kidogo kwa habari ya maua, nikagundua maua ni ishara ya upendo. Waweza kumpa yeyote unayempenda. Wengine hununua maua kuwapelekea wapendwa wao ili kuwaonesha wanavyowapenda. Ndiyo maana mimi nimeona nilete kwa Yesu, nataka nimuoneshe kidogo vile ninavyompenda. Nataka
Mahesabu wanaangalia usalama kama upo.
vile ninavyompenda.
Usalama upo.
Usalama upo.
Usalama upo.
Yes.
Hey, kweli nampenda.
Usalama upo.
Nimeleta maua sababu nakupenda Bwana, Bwana, Bwana Yesu.
Wewe
Naona sasa.
Chaguo lako, umemuona kipenzi chako, kweli mmeendana, kweli mmefanana, uzuri wake hakuna mfano wake.
Kweli. Unaona sasa?
Unayoipenda, amefundishwa vizuri na wazazi wake, maisha ya kiroho anampenda Mungu, ana heshima, ana adabu kwa wazazi, hata kwa watu wote. Ni msikivu tena ni mwerevu, mwepesi kuelewa jambo, mwepesi
Mimi simo, mimi sihusiki.
kukosea, ni mwaminifu, ana hekima, mmefanana naye.
Mimi sihusiki. Mimi sihusiki. Hapo hahusiki. Kesi yao wao wenyewe.
Sale sale maua,
Asante sana. Tunashukuru sana. Tunashukuru sana. Asante sana studio. Twende sana studio. Mwingine
Haya, njooni na hizo nguo mnazotaka. Jamani, tunaomba njia ibaki wazi. Waheshimiwa wanapopita. Sijawaona wanaooa, vigelegele havipo. Hatujaona vigelegele.
Huyo ni chaguo lako. Huyo ni chaguo lako.
Tunatamani kuwaona wanaooa.
Huyo ni chaguo lako. Huyo ni chaguo lako. Hata kama tembeza mboga. Huyo ni chaguo lako. Chaguo lako. Chaguo lako. Chaguo lako. Chaguo lako. Huyo ni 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 chaguo lako. Chaguo lako. Nyumbani mwenu iwe amani. Usiwe uwanja wa mapambano. Kila mara mbembelezane. Kila mara muombeane. Huyo ni chaguo lako mama. Huyo ni chaguo lako. Tangulizeni Bwana Yesu. Atawale maisha yenu. Huyo ni chaguo lako. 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 Chaguo lako. Neno la Mungu linasema mwanamke atamlinda mume wake kwa maombi, na wewe tembea naye mumeo, ukimlinda kwa maombi, ukimlinda kwa maombi, kila siku muombe, kila siku mubariki.
Asante sana studio, asante sana studio, asante sana studio. Pigieni makofi watumishi wa Yesu. Wanaleta zawadi zao mahali hapa.
Wanaleta zawadi.
Ati.
Hao ni beseni.
Hao ni beseni.
Beseni wakileta zawadi.
Bubujiko, mnajiandaa bubujiko.
Bubujiko mtoka jiandaa.
Nani mwanaume kama
Bubujiko. Bubujiko mtoka jiandaa.
Ngoja, we Yohana, una hatari. Yohana una hatari. Mpigeni makofi mengi. Yohana.
I see.
Shemeji naye anasema. Shemeji naye anasema. Wewe leta mziki wanaenda.
Wape mziki wanaenda, wape mziki.
Wape mziki, wape mziki. Sasa.
Mkononi mwako wewe, unafungula mchicha mkononi mwako wewe, endesha bodaboda
Wapigieni makofi Sayuni Kwaya.
Unauza mihogo Mama, unatembeza ndizi mkononi mwako wewe, fimbo ya Musa.
Hao ni Sayuni Kwaya.
Achi. Let's go.
Wewe.
We. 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 Inua juu wewe zawadi.
Inua juu wewe.
Juu zawadi wewe.
Ngoma.
We.
Katushimba kananzi. Bozalaki kozela biso epai bomesana kozela. Tochange, tokomi na bokoko. Bokolanda.
Ache. Ache.
Ache.
Ache.
Unaona kabisa.
Ache. Ngoja kwanza, ngoja, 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 sikilia.
Hebu shikilia.
Naomba tuinue zawadi zetu juu namna hii. Watajuaje wasipoona?
Wasipoona
Watajuaje wakina Mayo? Wapigieni wakina Mayo vigelegele. Hao ndio wanawake. Inua juu, inua juu, inua juu, inua juu, inua juu, inua zawadi juu, inua zawadi juu. Inua juu. Wewe.
We. Wacha we.
Wewe. Tunza nikutunze. Wewe. Aya, aya, aya.
Eti ngoma. Chukulumenga meto. Katushimba kana.
Asante studio, asante studio. Wazazi wa mwanaume ndio tunawasubiri.
Wewe.
Wazazi wa mwanaume wanatimba pale.
Tunamkubali sana, tunamwamini yeye, tunampenda, mpenda, mpenda, tunamfuata yeye.
Wewe. Inua zawadi juu, inua juu wazazi, namna hiyo.
Wazazi, inua zawadi juu, wazazi.
Wewe.
Wazazi, inua zawadi juu.
Maji ya uzima.
Zawadi kama sio nzito unaweza ukainua juu.
Ni hatari wazazi hao.
Wanatisha, wanatisha kwa kweli, wanatisha.
Wewe. Ukikuta hajashika chombo ana hela.
Wewe.
Wewe.
Wazazi wanatisha kwa kweli.
Wana hatari hao.
Likitajwa jina lake shetani atetemeka. Likitajwa jina lake wagonjwa wanapona.
Wewe.
Anainua wanyonge, anabadili historia. Yeye ni mwamba, ni mwamba salama. Baba kwa wasio na baba, chakula kwa walio na njaa,
Wazazi wanatisha kabisa.
ni njia kwa waliopotea. Tunamkubali sana, anakubalika, tunamwamini yeye, tunampenda, mpenda, mpenda, tunamfuata yeye.
Bado wanatiririka, bado wanatiririka mpaka Umekuwa mwili mmoja. Sasa si nilisema.
Asante studio, asante studio.
Una nini? Wewe nani? Wapigeni makofi wote wawili namna hiyo. Wamependeza, wamependeza. Hawa ni hatari sana. Ukiona watu wote hawasababishwa ni wakina nani? Hawa hapa. Mimi nisiwe na maongezi mengi. Baba. Baba, Karibu baba.
Asante. Asante sana.
Msemaji mkuu.
Asante.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwaya ya Furaha tunamshukuru Mungu kwa kuifanikisha siku ya leo. Lakini tunatambua kabisa kwamba walioko mbele yetu hapa ni mzazi wa Isaka pamoja na mama Isaka na baba Isaka.
Na kweli
Lakini hawa kwa kwaya ya Furaha ndio walimu wetu wa kwaya. Kwa hiyo tuna mwalimu wa kwaya, lakini pia tunaye mwazina wetu hapa.
aha. Piga makofi baba.
Kwa namna pekee sana tumeona tuwape zawadi na sisi kidogo kidogo sana, angalau na wao pia wafarijike kwa hilo. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Kwa hiki kichache tunaomba mkipokee.
Mama Isaka anasema eti tabasamu kidogo Mama Isaka. We. Basi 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 basi. Tabasamu baadaye tena.
Asante sana, asante sana.
Asante sana. Furaha kwaya hao. Furaha kwaya. Furaha kwaya. Mamkwe leo ndo siku leo.
Anaringa kwa mwanae.
Yaani leo wewe nyoka tu mama.
Nyoka kabisa kabisa.
Ya huyu bibi harusi wa leo anatabasamu.
Jamani jamani.
Wewe
Wazachema wanatisha kwa kweli. Wewe hakuna. Hao ni wazachema.
Wapi vigelegele kwa watu hawa?
Asante.
Tunaliwakilisha kanisa na mtunza hazina wetu hapa. Tumeona tuna zawadi kidogo
Mama Switi, uko wapi? Punguza ubize.
kwa ajili ya maharusi wetu, angalau kwenda kuanzia maisha.
Tunakuhitaji.
Kuna pesa za Kitanzania 34,000,
Wewe piga makofi kwanza. 30 ngapi baba?
34,000,
34,000.
alafu
Ngoja kwanza. Naomba hiyo buku tujazie hapa. Isome kesho. Asa. Kukopeshe. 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 Kachukua change pale. Nani? Pesa za Kitanzania?
35,000.
Wow. Ehe.
Pia bila kubaki nyuma, kanisa pia tumeona tuwazawadie zawadi wazazi wa bwana harusi.
Wazazi. Baba wazazi, mje huko. Mje huko muangalie kanisa. Msiona nini huko? Shangilia wewe.
Kwa kichache hicho tunasema Mungu awabariki sana.
Amen. Amen. Karibu baba, uongezee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Anaweza kasema anaongezea, kumbe ndo anafunika kabisa.
Sasa mimi binafsi namshukuru Mungu kwa sababu hawa ni malimbuko, ni limbuko langu.
Baba. Amen. Ndiyo.
Huyu alikuwa wa kwanza kufunga harusi ya kanisa hili. Yaani mtu wa kwanza hapa kanisani.
Ndiyo baba. Sasa baba.
Ndio maana mwazawadia utu tu 2000 mbili.
Aha.
Tunamtosha.
Afu tupia tupia utu nimetuona utu.
Ngoja kwanza nianze kufungua. Hii ni zawadi yako. Zawadi ya kunywa soda.
Wewe.
Nimebaki na change. Hiyo kwanza ni zawadi tu hiyo. Tunaanza na zawadi kuwazawadia kwanza wazazi. Mama, kilisha.
Nilikuwa na mimi nakuja kujipanga huku nikajua zinaendelea.
Aha.
Kweli.
Wazazi,
Nimekubali. Nimekubali.
kwa ajili ya wazazi.
Pigane vigelegele hata kama mna wivu. Allah! Mimi nawaambieni wivu mwe mnafungasha, mnauacha nyumbani. Unapokuja kutaumbuka.
Lakini vijana wetu maharusi na wenyewe nitaenda kuwazawadia shilingi 40,000.
Wewe we piga makofi huu mwezi wa 8 kasoro huu. 40,000 mchezo. Bibi harusi.
Imegoma.
Simama vizuri. Simama vizuri. Hii video hii mama. Tunauza hapa, tunauza sura hapa. Simama vizuri. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini wazazi pia naenda kuwazawadia na wao kidogo.
Ala. Lakini nyinyi hata kama mpigagi vigelegele basi kwenu sijui kukoje.
Shilingi 30,000.
We utakuja utoe zinazoendelea.
Jamani, Mungu awabariki sana.
Amina.
Ningetoa zaidi lakini Mungu ni mwema, tutaendelea kufanya. Lakini vijana pia ambao wanaanza maisha, tuna chakula kidogo pale.
Ndio.
Baada ya harusi watakuja kuchukua debe mbili za mtama waendelee kula.
Ndio. Amen. Mwanangu Isaka, ugali.
Mungu awabariki.
Hebu kamati. Karibu kamati. Wana kamati. Achi.
Uliyekuja na kigelegele wewe. Hapo. Wewe. Twende juu namna hiyo. Achi. Hiyo ndio kamati yetu. Inua hela juu bwana. Hizo ni hela hizo. Wewe. Hizo ni hela wewe.
Huu, lakini bado wakaona haitoshi. Tumekuja na zawadi kamili shilingi 48,000, shuka moja, madishi, bakuli, ili kijana wetu aanze maisha. Shangilia!
Ungana nao kushangilia namna hiyo. Wewe.
Tuweke hela sasa, twende
Sambe.
Asante, asante studio, tunaenda na muda basi, kamati tunaweza kutoka kwa wimbo. Kutoka kwa
Toa mpango kamili wa Mungu. Toa mpango kamili wa Mungu. Alianzisha
Piga vigelegele kwa wifi zake.
pale Yesu. Akaona si vema Adamu awe peke yake.
Kelele kwa wifi zake.
Akasema wifi
Mawifi wanatisha. Asante studio, asante studio.
Haupo.
Wazazi wameshawasili tayari. Asante studio, kamati ya studio.
Mbili. Rafiki yake huyo. Tatu. Nne. Tano. Ya sita, piga makofi yako mwenyewe.
Asante sana.
Akuongeze.
Vizuri, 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 vizuri. Lakini yupo mama hapa wana zawadi kwa ajili
Hata kama jicho moja mama, mama yangu nakupenda. Mungu Baba akulinde mama, mama yangu nakupenda. Hata kama mlemavu mama, mama yangu nakupenda. Hata kama ni mfupi mama, mama yangu nakupenda. I love you mami.
Ongeza vigelegele kwao.
Mama ndugu yangu, wanaume tunawaheshimu.
Asante studio.
Kuvuka yale mabonde tumevukaje? Na kufaulu masomo tumefanyaje?
Fanyaje?
Kuwa na afya njema imekuwaje?
Asante.
Nani kama wewe?
Nani kama wewe?
Hilo ni grupu la kina Salima.
Nani kama wewe?
Asante, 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 asante.